DW Habari za Afrika.
Blantyre. Makamu wa rais wa Malawi Dr. Saulos Chilima ni miongoni mwa watu 10 waliokufa katika ajali ya ndege ndogo ya kijeshi iliyoanguka katika eneo la milima kaskazini mwa nchi hiyo. Rais Lazaro Chakwera alitangaza katika hotuba ya moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa kwamba mabaki ya ndege hiyo yalipatikana katika msitu mnene ulioko eneo la mlimani karibu na mji wa kaskazini wa Mzuzu. Chakwera alisema hakuna mtu aliyenusurika katika ajali hiyo. Bibi Shanil Dzimbiri, mke wa rais wa zamani wa Malawi Bakili Muluzi, pia alikuwa ndani ya ndege hiyo. Chakwera amesema kulikuwa na abiria 7 na wafanyakazi watatu wanajeshi kwenye ndege hiyo. Kundi hilo lilikuwa likisafiri kuelekea Mzuzu kuhudhuria mazishi ya waziri wa zamani. Dr. Chilima amefariki akiwa na umri wa miaka 51. Alikuwa amerejea kutoka kwenye ziara rasmi nchini Korea Kusini siku ya Jumapili. Johannesburg. Chama cha uMkhonto we Sizwe MK cha rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma kimepeleka shauri katika mahakama ya katiba kujaribu kuzuia vikao vya kwanza vya bunge la kitaifa. Bunge jipya la Afrika Kusini lililochaguliwa katika uchaguzi wa mwezi uliopita linatarajiwa kukutana siku ya Ijumaa kuwaapisha wabunge wapya. Pia litamchagua spika na naibu wake pamoja na rais wa taifa hilo. Chama cha MK kwa mshangao kiliibuka nafasi ya tatu katika uchaguzi wa Mei 29. Chama hicho kimedai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu na kimetishia kususia bunge jipya. Tume huru ya uchaguzi na vyama vingine vinadai kuwa uchaguzi huo ulikuwa huru na haki na kwamba Afrika Kusini haina historia ya udanganyifu katika uchaguzi. Chama tawala cha ANC kilipoteza wingi wa kura bungeni kwa mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita. Cairo. Shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia uhamiaji IOM limesema wahamiaji wapatao 49 wamekufa baada ya mashua yao kuzama kwenye pwani ya Yemen. Miongoni mwa waliofariki ni wanawake 31 na watoto 6. Mashua hiyo ilikuwa ikisafiri kutokea Somalia. Takriban abiria 260 raia wa Somalia na Ethiopia walikuwemo kwenye mashua hiyo. Taarifa ya IOM imesema wahamiaji wengine 140 hawajulikani walipo. Idadi hiyo iliyotolewa leo ni marekebisho ya taarifa ya awali iliyotolewa na maafisa wa IOM katika eneo hilo. Yemen ni njia kuu ya wahamiaji kutoka Afrika Mashariki na kutoka eneo la pembe ya Afrika wanaojaribu kwenda nchi za Ghuba kutafuta kazi. Dakar. Senegal imejiunga na kundi la nchi zinazozalisha mafuta wakati kampuni ya uchimbaji mafuta ya Australia ya Woodside Energy ikitangaza kuanza mradi wake wa kwanza wa uzalishaji mafuta nchini humo. Kumekuwa na matumaini kuwa uzalishaji wa mafuta na gesi utaongeza mapato ya mabilioni ya dola nchini humo na kuchangia katika kuboresha uchumi wa Senegal. Mradi huo unalenga kuzalisha mapipa 100,000 ya mafuta kwa siku. Sehemu ambako kunachimbwa mafuta pia kunapatikana gesi asilia. Kampuni ya Woodside inamiliki asilimia 82 ya hisa katika mradi huo, huku sehemu iliyobaki ikishikiliwa na kampuni ya nishati Petrosen inayomilikiwa na serikali. Ugunduzi wa maeneo ya mafuta na gesi mnamo mwaka 2014 uliibua matumaini makubwa kwa nchi hiyo inayoendelea, huku kampuni ya taifa ya nishati ikikadiria kuwa sekta hiyo itazalisha zaidi ya dola bilioni 1 kwa mwaka katika kipindi cha miongo mitatu ijayo. Nairobi. Kenya imefikia makubaliano ya mwanzo ya kufungua njia ya kupatiwa mkopo wa dola milioni 976 na shirika la fedha la kimataifa IMF. Makubaliano hayo yatapaswa kuidhinishwa na bodi ya wakurugenzi ya shirika hilo kabla ya fedha kuanza kutolewa. Katika tamko lake, bodi hiyo imesema fungu la kwanza la dola milioni 120 litatolewa mara tu baada ya kuhakiki uwezo wa Kenya wa kulipa madeni yake. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.